Asante kwa jina, mimi naitwa ndugu Waziri Selemani Mpogo. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Mpogo Ocean Ranch Limited. Kwa hiyo nimejitoa na kuanza ufugaji wa jongoo bahari miaka mmoja na nusu uliopita. Naendelea na uimarishaji wa mazingira hususan katika sakafu ya bahari. Kwa hiyo nimewekeza katika mwaka mmoja na nusu uliopita mpaka sasa hivi bado naendelea na uwekezaji. Kwa hiyo katika uwekezaji wangu sasa hivi nimeshafikia 50% katika harakati za ujenzi wa huu mradi. Huu mradi ni mkubwa, gharama yake mpaka kukamilika ni kiasi cha shilingi milioni 426. Bajeti ipo na waandishi kama mtahitaji mnaweza kupewa bajeti ya mradi huu, na hivi sasa hivi tushafikia 50% na tunaendelea, Mungu akipenda, kuanzia mwezi wa sita, mwishoni mwezi wa saba itakuwa tumekamilisha huu mradi. Kilichonisukuma zaidi kwa kuingia katika huu ufugaji jongoo, kwanza uasilia wa kulifahamu jongoo na kujua thamani yake. Kwa hiyo mimi nimezaliwa katika kijiji hichi cha Dongo, kitongoji cha Mfuruni na kitongoji cha Tereni. Kwa hiyo toka mwanzo tulikuwa na raia mmoja wa China alikuwa ameweka uwekezaji mkubwa majongoo bahari wakati wa utawala wa Mwalimu Nyerere. Na sasa hivi utawala wa Mama Samia, nashukuru umeamsha hali ya uwekezaji wa baharini, yani uchumi wa bluu. Sasa hii hali alivyotamka Mama Samia na viongozi wenzake na bunge letu tukufu kupitisha hizi taratibu, kwa hiyo mimi nimehamasika, najua nikiwekeza basi nitashikana mkono na serikali. Na hivi nashukuru serikali nipo nayo pamoja, hususan serikali yangu ya kijiji na serikali yangu ya wilaya. Kama kijijini kuna mwenyekiti wa kijiji ndugu Mohamed Ali, usiku na mchana naye na mtendaji wake wa kijiji na wajumbe wa serikali ya kijiji. Wilayani naye mkuu wa kitengo Dr. Sele, na jembe la kazi kabisa mkuu wa wilaya Mafia, naye katibu tawala wangu Dasi nilionaye hivi sasa, yeye huyu mtu mbunifu, anakaa akiwa na wazo jipya anakuja, mzee Mpogo, bwana, mimi na wazo hivi hivi hapa, tuboreshe hivi tuboreshe hivi. Huyu katibu tawala niliye naye sasa hivi ameshatembelea mradi huu zaidi ya mara 6. Anachukua gari binafsi siku za weekend, mradi tu awe karibu na mimi anishauri vitu ambavyo alivonavyo na mimi aone utendaji wangu. Kwa hiyo namshukuru sana huyu bwana, namshukuru kiserikali, namshukuru kama yeye binafsi. Kwa hiyo ushirikiano kati ya mimi na serikali, katibu mkuu wizarani na mahusiano naye mazuri, Mheshimiwa Profesa nani Riziki Shemdoe, Profesa Riziki na tunaendelea vizuri na Dr. Hamisi Mikuli, tunawasiliana vizuri, tunakwenda vizuri. Bila wao si ningekuwepo hapa waandishi kuniona. Vibali vyangu, dokumenti zote zilizokuwepo wamesaini wao, na wao wanajua kinachoendelea Mafia kuhusu mradi huu. Kwa hiyo nawashukuru sana, pamoja na mheshimiwa waziri wangu nilionaye kijana wangu wa Pwani mchapakazi. Mwamko kwa wakazi wa Mafia upo mzuri, na baada ya kuona hapa mimi ninachokifanya na mali zilizokuwepo, kwa hiyo wamehamasika sana. Lakini kusema ukweli kuna vitu tu vidogo vidogo ambavyo vinawakwaza, hususan kikubwa ni elimu. Elimu, serikali bado haijafikisha elimu kwa wanajamii wanaozunguka na mtu kuweza kusubutu kufanya jambo kama hili. Kwa hiyo rasilimali kubwa kwa hivi sasa inayohitajika kwa wanajamii ni elimu. Wakipata elimu watu wa Mafia na kwa masuala ya bahari wapo vizuri tu, hii fursa atazichangamkia. Mimi bila kupata elimu ya kutosha si ningekuwepo hapa nilipo, lakini elimu ndo kila kitu. Kwa namna moja nyingine, nashauri idara yetu ya mifugo na uvuvi ishuke chini, itoe elimu. Hapa mimi nakaribisha wanajamii wote waje watathmini na wajifunze. Kwa sababu hapa, ndugu mwandishi, pana gharimu pesa nyingi sana. Hapa sasa hivi nateketea hela. Mfano labda cheni hii unaiona hii mita moja shilingi 10,000, na haya maboya yote yamewekewa cheni mita 8 8, na haya maboya yapo 80.
Na mengine bado yanaendelea, na tumefikia asilimia 50 ya mradi, yapo 80. Tukifikia asilimia 100 yatakuwa mangapi? Utajua yatakuwa mangapi. Na hii mita 10,000, mita 8,000. Kwa hiyo mtu kama hujampa elimu ya kutosha, ukamwambia kawekeze kufuga jongoo kwa gharama iliyokuwepo, lazima atasita. Kwa hiyo nashauri elimu, na wananchi wanahamasika, wanafanya ziara ya ndani kuja kutembelea na kuniuliza maswali mbalimbali, na nashukuru ninao pamoja. Kwa kweli nimejitahidi sana na wafikia mmoja mmoja na nawahamasisha wavuvi, na hususan mimi nimejikita sana kwa upande wa mazingira. Humu mwanzo ilikuwa uwezi kuvua ngisi. Humu mwanzo ilikuwa uwezi kuvua mshipi, samaki aina ya changu na wengineo. Lakini toka nimehifadhi hapa sasa hivi nina miezi 16, mwaka mmoja na miezi 4. Kwa hiyo sasa hivi wanakuja watu wapiga ngisi, wanapata ngisi wa kutosha, wanakuja wavua mshipi, wanapata samaki wa kutosha. Sakafu ya mazingira ipo mzuri, sakafu ya ardhi ipo vizuri. Kwa namna moja nyingine watu nawahamasisha kupitia ubora wa hili eneo. Wananchi wa Mafia kama watashikwa na serikali ya wilaya na kama watapata elimu ya kutosha, wapo tayari kufata nyayo zangu. Hawa jongoo hawa ni wapo wa kutosha tu, lakini sasa wanavukaa hawa wanakaa kama wanadamu. Wanapenda sana kukaa karibu karibu, kushirikiana, kushare pamoja.
Karibu karibu. Tokea shida wana nani?
Haya, haya. Sasa hizi zote mali. Mtu aone tabu wewe kukudhuru akachukua hizi. Na najua wewe unaleta walinzi tu hapa na kuja hawana silaha na chochote. Na baharini mazingira yote hatari. Hii boti yako mtu anakuja anishuti anipige kwa spidi kabisa. Kuna watu maharamia wana nguvu ya kifedha. Sasa lazima serikali tusimame kwa pamoja ili tufanikishe. Kinyume cha hivyo mimi nafanya kazi ujambazi. Maanake jambazi utakuiba siku yote utapigwa risasi. Sasa na mimi siku yote naweza nikauawa tu. Sijui umeelewa vizuri. Lazima serikali na mkuu wa wilaya ameniahidi atakuwa pamoja na mimi. Unaona?
Je, unafahamu kuwa kwa upatikanaji wa vifaa bora, imara na vya kisasa vya umeme na sola vinapatikana Blata Matelefon? Blata Matelefon ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya umeme na sola aina zote kisiwani Mafia. Wanapatikana Kilindoni mkabala na Roundabout. Fika sasa ujipatie TV aina zote, sabufa, simu za smart na viswaswadu aina zote kwa bei sawa na bure, viroboti, chaji za simu original, pasi za umeme, feni za kisasa, headphone, earphone na vioo vya sola na betri za sola, balbu aina zote, majagi ya kuchemshia maji na vingine vingi vinapatikana Blata Matelefon. Fika sasa Blata Matelefon Kilindoni mkabala na Roundabout, ujipatie vifaa vya umeme na sola vyenye ubora wa hali ya juu na kwa bei rahisi kabisa. Hii si ya kukosa, wahi sasa ufurahie huduma za Blata Matelefon. Unachelewa.